Dunia, bahari, milima na mabonde, vyote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu
aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde,
yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Imba matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde,
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Mkutano. Ninasema kwamba tuko hapa kwa ajili ya kumsifu Mungu. Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu aliyoyatenda kwa kuumba dunia, bahari, milima na mabonde, yote vyaonyesha utukufu wa Bwana.
Matendo makuu ya Baba Mungu Na kitu. Chochote. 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 Na kitu. Chochote.
Aje tupeleke kwa maabudu. Tusimame.
Bwana Yesu asifiwe. Tusimame. Tusimame. Lonu ilokyo lwembo lwangene mange tata chino chose chanka. Lumbaka wanenda mobe malenga mose wana be ole mwene ombe. Omona ngyo chicha mwene ombe chimusala. Bwana Yesu asifiwe. Twachuyomba mwene ombe tatwachwilolana bile manga atete bile manga bile manga ebino wela Yesu bile manga Mumba wane bile manga bile manga bino wela Yesu bile manga tete bino wela Ombe bile manga bile manga bino wela tata bile manga Mbumba bile manga bile manga bino wela obe bile manga Tete bile manga bile manga bino wela Yesu bile manga Ombe bile manga bile manga bino wela obe bile manga Tete bile Omba bile manga bile manga bito wela Yesu bile manga
Tata bilemanga,
Ombe yene bile manga bile manga bino wela Yesu bile manga
oh bilemanga, bilemanga,
Ombe tata bile manga bile manga bino wela Yesu bile manga
bilemanga, bilemanga,
Okenyibwe bile manga bile manga bino wela obe bile manga
Tata bilemanga, ye,
Atata bile manga bile manga bino wela obe bile manga
oh
Ayesu bile manga bile manga bino wela mbumba bile manga
Tata bilemanga, ye, binowela Yesu.
Chikenyewe bile manga bile manga bino wela ombe bile manga
Haleluya, bilemanga, ye, binowela Yesu.
Tata bile manga bile manga bino wela tata bile manga
Bilemanga, ye,
Yewe ya bile manga bile manga ebito wela Yesu bile manga
oh haleluya.
Omba Ayesu bile manga bile manga bino wela obe bile manga
Bilemanga, yo, binowela Yesu.
Ombe bile manga bile manga bino wela tata bile manga Yesu oh Ayesu bile manga bile manga bino wela obe bile manga
Ay, bilemanga, bilemanga, yo,
Niaje bile bile manga bile manga bino wela tata bile manga
ay, binowela Yesu.
Amwambie bile manga bile manga bino wela ombe bile manga
Tata,
Ombe bile manga bile manga bikanyiwe bile manga
oh bilemanga, oh
Ambe bile manga omi ambo bile manga bile
Tata bilemanga,
Ama bile manga bile manga bino wela Yesu bile manga
oh
Bile manga bile manga tata wana bino wela obe bile manga
ibile binowela Yesu.
Ya babondo taole ombe ya etaobe kyanyo anja weto ombe ya bato bose taole ombe ya etaobe abecha pongo ombe tata wane Yesu anja obe tata ene kyanyo anja weto ombe ya bato bose taole ombe ya etaobe tata e chanyo anja weto ombe ya bato bose taole ombe ya etaobe abechawana yawe ombe ya bawacha tata e anja weto kyanyo ombe Mungu. Pokea sifa zetu Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe Yahweh. Pokea sifa zetu Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe Jehova Jireh. Haleluya, pokea sifa zetu Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa zetu Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Pokea zetu Mungu wa Israeli, kama wewe Bwana, sifa zetu Mungu wa Israeli, hakuna, hakuna. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Jehova.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu, Mungu wa ajabu, asante Yesu. Acha tukuabudu Kristo, acha tukusifu, acha tuone mkono wako.
Tuko hapa kwa ajili ya
Acha Baba tuseme asante, maana yako mengi ambayo umeyatenda juu ya maisha yetu.
kwa sababu wewe ni Mungu muweza yote. Ukweli wote ni wewe Mungu, matendo yako yanatosha kuogopa, matendo yako linakujina jina lako linachukua sifa dunia nzima, hata mapepo yaliyo kuzimu yanaogopa jina lako.
Wengi wetu wamebadilishwa majina, wamekuwa marehemu. Ni wangapi ambao umetuweka ni wazuri siku yetu? Sisi bado umetupatia uhai. Mungu Baba, tunalisifu jina lako, tunalitukuza jina lako, tunakuabudu Jehova.
Acha tuseme asante mfalme wetu, acha tunyoshe mkono wetu na kusema unastahili kupewa sifa.
Pokea sifa zetu, pokea maabudu yetu kwa damu ya Yesu Kristo, maana wewe ni Mungu, Mungu mwenye nguvu.
Acha sifa za midomo yangu Baba zipate kukushukuru saa zote, kwa sababu kunena kwangu na kukumbuka kwangu si kitu kibaya.
Yesu Mfalme, Baba, onekana kwa kila mmoja.
Bwana Yesu, umenitendea makuu, umenitendea makuu.
Tunakusifu, tunalisifu jina lako, tunakuabudu usiku na mchana katika mengi umeyoyatenda, ni mengi unayotushindia.
Bwana Yesu, ninahitaji kitu kimoja Baba, kutakasa mwili wangu, mawazo yangu ni mengi, moyo wangu ni tazama vingi nilivyoviacha Bwana Pate kufuata sauti yako ili nipate kusikia nini unalotaka kutuambia.
E Bwana, pokea sifa Pokea sifa za mioyo yetu katika mengi unayoyatenda. Mungu wangu na Baba yangu, umetushindia mambo mengi Yesu, tunakurudishia sifa na shukrani.
Hayo baba, bila wewe mfalme wa Mungu sitaweza, nafsi yangu peke yake naweza, kwa sababu wewe unaniwezesha.
Asante kwa wema wako, asante Bwana kwa sababu mengi umeyatenda.
Ninahitaji kuwezesha hakika, kwa sababu bila wewe sitaweza mfalme, sitaweza Mungu wa amani, sitaweza.
Baba, tunakuabudu, tunakushukuru Bwana, unapolinda nyumba zetu, unapolinda watoto wetu, unapolinda ndoa zetu, unapolinda vijana wetu, unapolinda mabinti wetu, Baba, tunalisifu jina lako.
Ni miba ni mingi na midonda Baba, miziki na majiwe, miba na michongoma vimenipa mikumbana, lakini anayeniwezesha vyote ni wewe Bwana. Acha jina lako lipate kutukuzwa, hata jina lako lipate kupewa sifa. Na kushukuru Bwana, nasema asante, asante kwa huduma hii ulionipatia, kwa sababu bila hii huduma Bwana singeweza kushinda dunia.
Baba, tunakuinua. Asante Mungu kwa uweza wako. Asante Baba kwa sababu umetushindia.
Baba, ninakualika wewe mwenyewe upate kutawala.
Ee Mungu, pokea Bwana sifa zetu.
Ee Bwana, upate kutuwezesha, upate kutulinda, Mungu wa amani.
Baba, ipokee Yesu na katika jina la Yesu Kristo.
Asante Yesu.
Yako mengi ambayo umeyatenda kwa ajili ya maisha yetu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza.
Asante Mungu kwa
Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Ewe Mungu umetenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Umetenda maajabu nami siwezi kueleza. Umetenda maajabu, umetenda maajabu nasi hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza, hatuwezi kueleza. Umetenda maajabu nasi hatuwezi Bwana. Umetenda maajabu, ajabu, ajabu, ajabu Yesu, waajabu, waajabu Yesu, waajabu, waajabu, waajabu Masia, waajabu, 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 waajabu Yesu, waajabu, waajabu Bwana, waajabu, waajabu mengi unayoyatenda kwetu, waajabu, waajabu Masia.
Napenda kusikia. Napenda kusema
Sema nasi, Bwana, sema nasi, sema nasi Bwana, ni tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi Bwana, ni kusikia. Sema nasi. Ulisema na Eliya, ulisema na mitume, ni tayari kusikia. Sema nasi, sema nasi, sema nasi.
Anatendeka kwa ajili yenu na mipango anayoumba kwa ajili yenu mjui. Ombeni rais wa nchi haraka, ombeni rais wa nchi ya Marekani haraka, maana na mipango mengi kwa ajili yenu.
Isiyokuwa sahihi, isiyokuwa sahihi kabisa kwa ajili yenu wanangu. Nawapenda, ndio maana nawaambia kila saa kuambieni. Haleluya, haleluya, haleluya. Lokango, lokango, lokango wangu. Olongo.
Tokangwa, tokangwa, tokangwa na mkochi walondo kangwa tokangwa, tokangwa, tokangwa.
Abotokanga na mkochi wa londo tata. Abotokanga na mkochi wa londo. Yohana, Yohana, Yohana,
Tata tokangwa, tokangwa, tokangwa na mkochi walondo tokangwa, tokangwa, tokangwa.
amtaombea rais wetu. Bwana mengi, nitawaambia mengi. Bwana mkikaa pamoja kwa rais mtaenda kwa mamlaka ya Mungu Baba wa majeshi aliye juu ya mamlaka yote.
Tata tokangwa, Yesu tokangwa, tokangwa na mkochi walondo tokangwa.
Mtaenda kwa miguu yenu, mtaenda kwa mamlaka yangu mwana wa Bwana. Mtatenda kazi kwa rais mkiwa pamoja, mkiambatana pamoja kwa umoja, kama mitume walivyokuja pamoja kwa nia moja, kwa kila kitu kimoja. Oh, Bwana
Yawe tokangwa, tokangwa, tokangwa na mkochi walondo tokangwa.
antakuwa mwokozi. Ikiwa Yohana, ikiwa Yohana, ikiwa Yohana, mara ngapi utaona? Umesikia wewe? Fungua masikio yako mchana wa leo, usikie
Tokangwa, tokangwa banana, tokangwa banandi, tokangwa na mkochi walondo tokangwa.
wewe ndio kiongozi wa nani? Niambie, niambie Yohana, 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 fungua masikio. Fungua masikio kwa ajili yako leo. Watu wanaacha shughuli zao wanakuja. Wanakuja kwa ajili ya nini? Yohana, niambie. Yohana. Yohana. Bwana. Bwana.
Wamba chisa totaona kutoa Tata Yesu wamba chisa tuitaona kutoa itoete Tata wamba chisa tuitaona kutoa itoete Ole mkochie waamba chisa tuitaona kutoa itoete Yo tokangwa tata yo tokangwa na mkochi walondo.
Ingine yaende kwa wengine.
Tukiwa katika kuomba, tunaenda kuiombea nchi yetu ya Kongo. Mungu alete amani, na atakayewakilisha atakuwa Mama Abia. Wakati tutakapomaliza, tutaombea huduma hii ya ushirika. Atakayewakilisha atakuwa ni mtumishi wa Mungu kutoka Nebraska, mume wa kina mama Deborah atawakilisha hilo. Baada ya hapo tutaombea upendo, upendo ndani yetu. Mungu adumishe upendo juu ya waombaji wote, sio hapa tu, waombaji wote ulimwenguni na hapa Marekani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu adumishe upendo. Dada Maua kutoka St. Louis atawakilisha hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ole onjika monya la binile lola binile a waelela ba gata o onjika Yesu monya Yesu lola binile lola binile a Nchi ya Kongo, usisahau nchi hii ya Marekani ambako tunaishi. Kuna mambo mengi. Mahitaji haya Mungu ameyatoa, tuyaombee na yeye atatujibu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu ulemonya lola binile, lola binile waelela bange bose ojika. Yesu monya ye unemonya tata lola binile, lola binile waelela bange bose ojika. Tunaanza na nchi ya Kongo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu wa ajabu, tunaombea
Umetujua Bwana, hakika unastahili sifa. Tunaendelea kukushukuru matukio makuu ambayo umekwenda kutenda kwetu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Mfalme wa ajabu, Mungu mwenye uwezo, mwenye mamlaka ni wewe Bwana.
Baba, tenda maajabu katika nchi yetu Masia.
Tazama umekwenda kuandaa mzuri ambao tunakwenda kuwakilisha taji hili
Tunaiombea amani katika jina la Yesu Kristo, Baba, tunaomba amani.
ambalo ni taji ambalo kila siku toka enzi za Mungu unakwenda kuwekwa chini ya nchi zetu Bwana, nchi ya Kongo ambayo imeingia katika machafuko makubwa, onekana katika hali Bwana, tunakwenda kushika kupata Kusali ambalo tunakwenda kulifanya Mfalme, ambalo unastahili kusimama Tazama toka enzi za mpaka leo Bwana, vilio vinatanda kila eneo Bwana, katika nchi nzima vilio vinakwenda kutawala kila mahali popote pale.
Angalia vita ambavyo vimetanda katika nchi ya Kongo. Yesu, tukuka, utawale, leta amani katika nchi ile, leta amani katika nchi ile, nyang'anya katika mikono ya wanyang'anyi. Yesu Baba, tunaombea Kongo yetu, tunaomba amani katika jina la Yesu. Leta amani Baba yangu, tawala Masia katika nchi, tawala Yesu ndani ya nchi ya Kongo.
Baba, tunahitaji uendelee kuonekana kwa ajili ya nchi yetu, endelee kuonekana katika nchi ya Kongo, maisha umoja uliweka Bwana Yesu.
Baba, ujidhihirishe Baba, utawale Masia. Haleluya.
Kumbuka enzi za zamani wana wa Israeli walikuwa kimya kimya kwa nchi yao, Bwana ulikuwa unasimama ukiwatawala.
Hey, Yesu, tawala Bwana, tunaombea amani nchi yetu. Yesu, angalia vita
Yesu unakwenda kutuweka mfalme mwingine kama mfalme, unakwenda kutuweka Bwana kuwa mfano.
vimetanda katika nchi, mauaji yamekuwa mengi hapa na pale.
Tunahitaji neema yako isimame na baraka zako zionekane, ulinzi wako Bwana uonekane, leta amani Bwana, kwa maana kipindi kimezaliwa mwana wako Yesu Kristo wa Nazareti, panasemekana kumezaliwa mfalme wa amani, naye ataleta amani, leta amani katika nchi ya Kongo.
Yesu, leta amani katika nchi yetu, ondoa vita, ondoa wanyang'anyi, ondoa maadui katika nchi ya Kongo kwa damu ya Yesu Kristo.
Simama Bwana, tawala Bwana, macho yako Bwana yanakwenda kutazama mahali pale, jinsi watu wanavyokwenda kunyanyasika, wamama, wadada wanavyokwenda kubakwa, watoto wadogo wanavyokwenda kuchinjwa, wengine wanapigwa mpaka kuuawa.
Tukuone Masia, tawale ujidhihirishe kama wa vita. Ni wewe Mungu unayeweza, Mungu unayetenda makuu na maajabu.
Yesu, vita kila kona, machafuko kila kona, manyanyaso kila kona, mauaji kila kona.
Katika karibu
Simama kwa ajili ya nchi ono
tunaomba tunaomba tulindwe na wewe katika nchi ya Kongo, katika jina la Yesu.
ono tata ono mwana mwana ono mwana bikana
Baba, leta ulinzi, tulinda na wewe katika nchi hizi za ugeni, nchi za ugeni kumekuwa na mambo mengi.
ono nsoshi ono etu ole ongeto iselela, ole ongeto iselela, obi wa mini tata, obi mona, obi mona, ta ono mwana eba papa etu esi, ocho masimu bana, ocho tutemene yose ocho tutemene yose,
Oh, haleluya. Baba, tenda makuu na maajabu. Tunaomba, tunaomba utawale katika jina la Yesu. Baba, tenda makuu na maajabu katika nchi.
lakini esi yetu tata esi wote babekela bato na babusi, babongo wa bongo tata, Batanzania Tanzania, Babolonde wa Bolonde, Uganda wa Uganda, Rwanda wa Rwanda, lakini yetu esi tata wa mwana ni bwana tuombe chu bilongo bikana usuku choba bato bamulira bilelo bile esi yose tata ono na ono bato bamupikwa Yesu alabini na usikata tawala kwa
Yesu, tulize za ugeni. Baba, utuepushie, Baba, tushindie neema zetu tukijaribu. Tunaomba Yesu. Asante Baba, tenda linda Yesu.
ocho mwana tata ocho imani mama esi taolongo tuiselela oba mwana oba mbasha bato bose oba epene oba ebitano ta ono imani ile tata imani ina bilombo chile imani na isi imani na bato bose bale banalombo isi tata bose bale bichumbe oba imani na bele bose bamulusha Yesu ocho ambutusha munde etu isi tata ambukumbuka.
Etisa mubene shirika kilimo ngulu. Tushilo eta mabene bashirika kilimo soshi. Na ule tumanigwa na Mulungu wangene. Uli abecha Mulungu, abecha wangene. Tunamwona Mulungu webano, tunamwona Mungu wa pambo webano. Cha ono Tata tulilelela uli. Ochwa mwene uli paka twesi. Ochwa mwene, ochwa pambo. Uli paka uli ochwa mwene uli ochwa usoshi walelo. Uli ochwa pambo lalelo. Cha ono alushale mbo itwesi Papa. Tukuombele chama uli. Cha ono Papa. Ulonge. Ochwa mwene.
Onga tutomboka alelujilwangine ule mukaite chuba akila ula nile abwe naula oweto mwigolo mbo nile abwe naula oweto haleluya mbo.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, nimesimama mbele zako kama vile mtumishi wako kwa kupaza sauti kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Wewe ndio uliotupatia nchi yetu ya Kongo Bwana. Baba, tunasema mfalme wa amani, hakuna mwingine anayeweza kutupiganisha vita vile, kwa sababu ulisema acheni vita hivi ni vyangu, sio vyenu. Na sisi Mungu tunakukabidhi vita vya Kongo mikononi mwako, kwa sababu hatutaweza peke yetu bila wewe mfalme wa amani. Tazama watu wengi jinsi wanapokufa kama nyama. Baba, watu wengi wanapoteza maisha, kwanza kizazi cha kwanza mpaka kizazi cha nne. Baba, tunahitaji atakayetutetea ni wewe Kristo. Tetea taifa lako kwa ajili ya nchi ya Kongo, e Bwana. Kwa nini umetupa kizazi hichi Bwana? Kwa nini umetupa nchi ya Kongo ya malawama na manunguniko? Kwa nini umetupa nchi ya Kongo yenye ya masikitiko? Kila wakati damu zinamwangika bila hatia. Bwana wa majeshi, tazama jinsi tunavyokaa. Tunazagaa nchi yote nzima kwa kukosa amani katika nchi ya Kongo. Mfalme, tunahitaji rejesha amani katika nchi yetu. Rejesha amani katika nchi yetu Baba. Kila wakati tunaitwa wakimbizi. Wewe ulikimbia siku moja na ukamaliza. Kwa nini na sisi tusimalize ukimbizi? Ukimbizi hauishi ndani yetu Kristo. Baba, tutazame mfalme wa amani. Rejesha amani katika nchi ya Kongo Kristo. Kila wakati tunakula kwa kusimangwa. Kila wakati tunasimangwa katika nchi tunavyokaza ugeni. Baba, tuna kwetu sisi uliotupatia ni kwetu. Kongo ni yetu. Kongo si ya wageni. Kongo si ya wengine, Kongo ni ya Wabembe. Kongo ni ya Wabembe mfalme. Kongo ni ya Wakongomani. Sio Kongo ya Warundi wala Wanyarwanda. Ni Kongo yetu sisi. Ungekuwa unajua, ungetupatia hata nchi nyingine. Utuachie Bwana amani pale ya kukaa nchi ya Kongo. Maombi tunayoomba kila siku kwa ajili ya imani. Amani hatupati kwa ajili ya nchi ya Kongo. Hata injili yako inalala Baba yetu kwa ajili ya vita vya Kongo. Tukumbuke Baba, tumekosa nini mfalme? Ni kosa gani tuliyotenda katika nchi ya Kongo isiyosamehewa Baba yetu? Tunahitaji tusamehe, tusamehe dhambi tulizoitenda. Tusamehe Bwana majeshi. Tusamehe ili nchi yetu ya Kongo ipate amani, mfalme wa amani. Kama tunavyoomba Baba, havistahili Baba yetu. Sisi ni wana wako, sema nasi ili tugeuze maombi kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tutaomba.
Sisi tuna manunguniko na nchi ya Kongo. Hatuna haja na Marekani, hatuna haja baba yetu, sisi tunapenda kwetu. Tunahitaji twende kwetu. Tunahitaji kwenda kwetu. Tunahitaji kwenda kwetu. Wana wa Israeli walikaa Misri miaka na miaka na walirudi kwao baba yetu, na sisi tunahitaji kurudi kwetu. Asante Mungu. Haleluya. Nchi yetu Mungu yetu yenye asali, nchi yetu yenye maziwa. Sisi wenye nchi yetu tunahangaika. Baba, tunakualika Bwana, tenda kitu, fanya kitu kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo. Tumekosa nini mbele zako? Tumefanya nini mbele zako? Tunakukosea nini mfalme wa amani? Ni kitu gani tulichokukosea kwa ajili ya nchi ya Kongo? Kuna vizazi vingi vimepotea. Watoto wengi wanabaki mayatima. Wamama wengi wanabaki wajane. Wanaume wanabaki wasiliba baba. Kuna wengi hawana hata miguu. Kuna wengi hawana hata mikono. Baba, Yesu, Baba, Baba. Kumbuka nchi yetu Bwana. Yesu. Wengine bado Baba hawana hata shingo gisi. Vichwa vimesha katwa katwa. Yesu ni nini? Ni nini kwa ajili ya nchi yetu ya Kongo Baba? Angalia nchi yetu ya Kongo Yesu. Kuna kitu gani tulichokifanya? Tazama tuko kwenye ushirika Baba. Sema kitu. Fanya kitu Baba. Kama tunakukosea utuambie ili tupate kutubu. Ni wewe ulisema kumbuka wapi mlioanguka ili tutubu. Na sisi tunaomba utuambie tulipoanguka ili tutubu. Tutubu dhambi zetu tulizotenda. Kama ni mababu zetu Baba, tuombee mababu zetu. Tuombee mababu zetu. Hey, Petero Sanya, Misara ona Isomba, ni kitu gani tulichokifanya katika nchi yetu ya Kongo? Asante Mungu. Asante Bwana Yesu. Ni wewe tu wa kututetelea katika nchi yetu ya Kongo. Ni wewe wa kutetea katika nchi yetu ya Kongo. Kama ni wachawi wanaposhika nchi ya Kongo, kama ni Freemason anaposhika nchi ya Kongo, kama ni mapepo, Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunalia, tunalia kwa ajili ya nchi yetu. Yo, tunalia kwa ajili ya nchi yetu Baba. Sisi wenye nchi Baba ni wamaskini, lakini nchi yetu inatikisa dunia. Ni kwa nini Baba? Kwa ajili ya nini nchi yetu inatikisa dunia Bwana? Tena ni nchi ndogo tu.
Bayumbe, bayumbe ba mitema muele chichongolo chalema. Bayumbe, muele chichongolo chalema. Bayumbe, bayumbe, bayumbe ba mitema muele chichongolo chalema. Bayumbe,
Bayumbe
tata, oh muele chichongolo chalema.
muele chichongolo chalema.
Bayumbe, bayumbe ba mitema muele chichongolo chalema.
Bayumbe muele chichongolo chalema.
Bayumbe,
Bayumbe, bayumbe ba mitema muele chichongolo chalema.
tata, oh mipanga, mipanga, mipanga,
Bipanga bipanga bitole
Mipanga, mipanga, mipanga bitole nabyo bikutole makondo machimu.
Mipanga e,
Mipanga
mipanga e, mipanga bitole na bikutole makondo maji.
tata bikesele makondo machimu,
Majimu e, majimu matole na makesele bonyama iboleka.
machimu oh makesele bonyama machimu, machimu tata oh, oh
Majimu e, majimu matole na makesele bonyama iboleka.
tata machimu, machimu,
Majimo matole na makesele bonyama iboleka.
machimu
Majimo e, makesele bonyama.
Bayumbe,
Yumbe, bayumbe ba mitema
abantu bayumbe, oh wala chichongo bayumbe, bayumbe,
bayumbe, bayumbe ba mitema imuwale chichongolo chalema.
hey. Bayumbe, bayumbe batana, haleluya, wala chichongolo
Bayumbe, bayumbe ba mitema muwale chichongolo chalema.
mipanga amipanga oh mikutole makono mipanga
Mipanga mipanga bitole na bikutole makondo machiba. Mipanga tata, mipanga bitole na bikutole makondo machiba.
ina mipanga bayumbe, haleluya, mipanga
Mipanga
mipanga bayumbe nabo aye mikutole makono
mipanga bitole na bikutole makondo machiba.
machimu, mano machimu, haleluya,
Majimo, majimo matole na makesele bonyama baleka.
machimu tata machimu, haleluya. Tuombee huduma hii ya ushirika.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, unatujua na kututambua.
Baba, katika mikononi mwako Yesu,
Hakika Bwana, jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa, jina lako litukuzwe milele na milele, kwa maana unatujua kuanza sasa, kuanza kesho na mpaka milele na milele.
tuendelea Yesu
Unatujua Bwana, hakuna aliye kama na wewe. Tunasema asante na shukurani, kwa maana ulijua ya kwamba siku ya leo tutakuwa mahali hapa, ukajua kwamba ipo siku tutatengeneza jambo kama na hili, na ni kwa uwezo wako Bwana, kwa sababu sisi wanadamu hatuwezi lolote.
kwa umoja
Ee Yesu Kristo wa Nazareti, tunakabidhi ushirika mikononi mwako, tunakabidhi Bwana kundi hili mikononi mwako.
wa ushirika, tukiwa pamoja
Sisi wote tuko mikononi mwako Bwana.
tuwezeshe Yesu
Tunahitaji Baba uendelee kutusimamia, kwa maana Bwana wa ushirika ni wewe, Bwana wa neema ni wewe, Bwana wa kuunganisha ni wewe, kwa maana bila wewe hatuwezi lolote.
mikutano maneno ya wanadamu Bwana, leta ushirika.
Tunaweza kufanya jambo hili kimwili, hatutaweza Bwana.
Oh, Mungu wa ushirika ni wewe, Mungu wa amani, Mungu wa umoja, Yesu wa mbinguni, tunaweka ushirika huu
Wapo wengi ambao wanaweza wakakimbia, lakini ukisimama wewe kama wewe, ukisimama kwa ajili ya ushirika wa Bwana, tutakwenda kuweza. Tunajua kwamba tutakwenda kuweka njaa na kiu ndani yetu, kwa kila mmoja kwenda kwa mwenzio kwa ajili ya kuchochea, kwa ajili ya kuona makuu yako.
hili ndilo jambo unalopenda, hili ndilo jambo linalopendeza ulimwengu. Tunaomba Bwana utusaidie.
Tuseme mfalme
Hili ni kwa ajili ya uchochezi, hili ni kwa ajili ya uchochezi, hili ni kwa ajili ya uchochezi.
tumwinelela ole obe ombe ya tumwinelela ole obe ombe ya masoka, ombe ya ngilime, ombe ya misa,
Bwana, utuwezeshe, tusaidie.
ate ale mwi one sombe tulapanyoni iyo obe mwangu cha ono tata ocho mwane elumbaka lwetu lumbaka ele twaembe atata tale betu baembe alomo but ale obi waembe alomo kata ole ongo na bashai utobe amo chunge afati na obe mwangu tumwene tumone ele mbe mambo tubaya ocho mwane ombe mwane elumbaka lwetu ocho ene tata ocho mwane wakila utumo ocho tata ocho mwane emmango mosimaya bato amba tata obe amo chunge netu kila omu Yesu obe amo chunge na kelumbaka iyambe ya ebe twambe amone ombe lumbaka yobe iwa tobe ame lumbaka tobe mochunge to umombele binwa Oh, abecha umeko.
Hatuko kwa ajili ya hatuko kwa ajili ya mtu, hatuko kwa ajili ya haya, hatuko kwa ajili ya toleo, tuko kwa ajili ya huduma yako, tuko kwa ajili ya ushirika Tunaomba Mungu unganisha, unganisha ushirika huu, unganisha umoja huu, huduma, Bwana, tuzungumze Bwana, tunakuomba shetani. Yesu, utusaidie, Kanisa. Asante kwa
Tata walumbe esidi ko balo. Abecha umalumbe. Abecha tata. Oh, tumane emambo mosi na bikingo byose bituliane lumaka. Yi amo lumambo obe tata. Pano utupungu ere. Baba uchunge na ito mambo mosi. Tuna jina la Tata na la Mwana na Tata.
Picha namna hii ndio picha inayopendwa. Picha namna hii ndio picha unahitaji ya ushirika. Unahitaji ushirika wewe Mungu. Sisi hatupendezi, wewe utuwezeshe. Peke yako Mungu wa
Uwe pamoja nasi, utuongoze katika kazi yako.
peke yako Yesu,
Bwana, useme nasi katika ushirika wako. Yesu, tuenende na wewe katika mambo yote.
Karibu kazia.
Asante Mungu wetu, Mungu mwenye nguvu, Mungu wa rehema ni wewe Kristo. Baba, tunakushukuru, tunasema asante Bwana, maana si mapenzi yetu wala mapenzi ya mwanadamu Bwana, bali ni kusudi zako Kristo, na yote haya Bwana ni kwa ajili ya utukufu wako, ili upate kuonekana katika ulimwengu tulioishi nao Bwana. Baba, tunasema asante, tunasema Bwana unastahili, hakuna wa kupewa sifa bila wewe Bwana, maana wewe ni Mungu uliye juu, wewe ni Mungu unayestahili, wewe ni Mungu wa kutukuzwa tu Baba. Wewe tu unastahili utukufu wa kila mwanadamu ambaye aliye na pumzi, kila mwanadamu ambaye Bwana umemimina pumzi ya uzima ndani ya uhai wake, ni lazima Bwana akusifu, aseme asante Kristo. Acha basi Bwana hitaji hiyo Bwana na kwa ajili ya mzunguko ambao tuko nao Bwana wa ushirika wa vyumba vya maombi. Baba, mipango hiyo si wanadamu. Mipango hiyo Bwana una malengo na kusudi kwa ajili ya kazi yako, sio kwa bure Bwana, ni kwa ajili ya kuinua na kuchochea karama ambazo Bwana zimelala. Ni kwa ajili Bwana ya kazi yako ipate kuinuliwa, ni kwa ajili Bwana ya utukufu wako Bwana upate kurudilia wewe Kristo. Angalia shetani Bwana ni mharibifu. Shetani ana wivu na kazi yako. Hakuna kitu ambacho shetani anachukia kama kuinua jina lako, kama watu watakapokusanyika kwa ajili ya kuongea maneno yako. Shetani nayo Bwana iko njiani ya kutaka kuvunja nguvu zako Bwana. Acha basi Bwana tuombe nguvu za ushirika. Simamia ushirika Bwana, kama vile ulivyosimamia Bwana kanisa la kwanza. Angalia jinsi mitume walivyokuwa na umoja Bwana, mambo yao yote walikuwa wakifanya kwa ushirika. Ndivyo ushirika huu Bwana tuko nao, si mapenzi ya mtu fulani wala sio ushirika wa fulani, mbali ni ushirika Bwana wa kupata kuchochea na kuinua Bwana na kulisifu jina lako Bwana. Tunaomba ushirika wa mitume ili tufanye mambo yetu yote kwa pamoja, mambo yetu yote yawe na ushirika, kama vile kanisa la zamani, kama vile mwanzo wa kanisa Bwana, watu wote walikuwa na umoja, mambo yao yote walikuwa wakifanya kwa umoja. Ndivyo nasi Bwana tuko mbele ya uso wako Bwana, tusimamie katika ushirika huo. Angalia shetani halali wala Bwana macho yake Bwana hayatafifia Bwana kuangalia kazi ambayo watu wako wanasimamia Bwana. Ibilisi kazi yake ni kuvunja nguvu, ni kuharibu mipango ya takatifu. Yesu, tuko mahali hapa Bwana. Angalia, kuna watu ambao wameacha makazi, kuna watu ambao wameacha mafamilia, kuna watu ambao wameacha shughuli mbalimbali za kimwili, lakini wameona kwamba inakupendeza wewe Bwana wakutumikie wewe Bwana ili wapate ufalme wa mbinguni, ili wapate uzima wa milele Bwana, kwa sababu tayari umewapa uhai, lakini Bwana hawatosheki kwa uhai ambao wanaomba uzima, na ndio maana Bwana wamejumuika mahali hapa, wamekuja kusanyika na watu wengine, tumeshirikiana pamoja. Bwana chochea karama, Bwana inua kazi yako, Bwana inua, uwe msimamizi Bwana wa shirika, uwe msimamizi Bwana wa huduma hizi Jehova, maana hakuna mchungaji bora bila wewe Kristo. Ulisema kwamba mchungaji ambaye anayejua sauti za kondoo zake ni wewe Kristo. Wewe ndio Baba, wewe ndio uzima, wewe ndio mchungaji anastahili Bwana. Chunga kundi hili la umoja, chunga kundi hili Bwana la ushirika. Bwana weka upendo, chochea upendo ndani mwao Bwana, weka masikilizano, weka masikilizano, weka umoja Kristo. Baba, wewe ni upendo. Mwanzo wa ulimwengu ulianza na upendo. Mwanzo wa ulimwengu ulianza na ushirika Bwana. Hata mambo yako, hata kwenye uumbaji Yesu, mambo yote uliumba kwa ushirika. Bwana tunaomba chochea nguvu zako. Sambaratisha shetani ambaye ni muovu, ataka kuleta mazozano, magomvi, mafarikano Bwana. Tunaomba simamia Bwana, wewe unastahili Kristo. Tunakualika Bwana katika ushirika huo, uwe kama vile ushirika wa mitume walivyokuwa wote wakishirikiana kwa pamoja, mambo yao yote walikuwa wakifanya kwa pamoja, na ndio maana walikuwa kanisa ambalo limekuwa na haki na kweli. Tunaomba simamia Bwana, simamia Bwana, hata wengine ambao wamelala Bwana, nenda kuchochea karama na vipawa ndani mwao, ili vipate vikafanya kazi, ili vikapata kuinua kazi yako Kristo. Tunakushukuru Bwana. Angalia muda tumeanza hapa Bwana pale jana mpaka masaa hii Bwana, ni kwa ajili ya sifa na utukufu wako, vipate kurudilia wewe Bwana. Enda kutenda jambo, tuonekanie mahali hapa Bwana. Nenda kutupa tena moyo wa kusimama pamoja. Tupe moyo wa ushirikiano, tupe moyo wa umoja, tupe moyo wa upendo. Baba, zidisha upendo kati yetu, zidisha umoja kati yetu Bwana. Kila mmoja aone mkono wako, kila mmoja aone mafaa ya ushirika, kila mmoja inuliwe, kila mmoja Bwana aone kwamba hakika yanafaa kuwa pamoja, kushirikiana ili tupate kujenga mwili wa Yesu Kristo. Ushirika Bwana ni kwa ajili ya kujenga mwili wako Bwana, kwa ajili ya kusimamisha ufalme wa mbinguni Bwana. Baba, tunaomba jidhihirishe, onekania ushirika huu Bwana, ijapo kwamba vita vitakuwa vikali, hiyo ni kawaida Bwana. Vita vinamwongeza msafiri mwendo Kristo, na sisi Bwana utupe moyo wa kupambana, utupe moyo wa ushirika, utupe moyo wa umoja, ili tupate kupambana Bwana, maana hiyo sio malengo ya mtu fulani, bali ni kusudi zako Bwana, ili tusimamishe kazi yako, tusimamishe Bwana ufalme wa mbinguni, tusimamishe Bwana uwepo wako. Baba, tuseme nini tena? Tunasema tu unastahili. Tunakuomba uwe kiongozi. Kiongozi bora ni wewe Bwana. Wewe ndio Bwana wa ushirika. Hakuna anayeleta ushirika bila wewe Bwana. Mapatanisho mmoja ni wa kwako Kristo. Baba, tunasema asante, maana uendelea kuwa pamoja nasi. Endelea kutuonekania Bwana muda wowote, hata mipango nyingine tutakayopanga Bwana kwa ajili ya kwenda kwa mzunguko ambao tuko nao Bwana, inua Bwana, tujaze katika mzunguko. Na kwa hiyo tena Bwana, naomba kwako Bwana, enda kuwalinda kila umoja ambaye Bwana iko barabarani kuelekea kwenye ushirika. Ushirika huu Bwana usije shida yoyote. Ushirika huu Bwana uwe na baraka zako. Ushirika huu Bwana watu wawe pamoja. Baba, tunasema asante. Mzunguko wetu unaendelea. Mzunguko wetu unaendelea Bwana, kuchochea karama zimelala. Kuna watu ambao wamevunjika mioyo, kuna watu ambao wamezimia mioyo, wanakosa watu wa kuwachochea, wanakosa watu wa kuinua. Ndio malengo ya ushirika huo, kwenda kuangalia kondoo zako ambazo zimelala, zimezimia mioyo Bwana. Baba, imiza viongozi, chochea karama na vipawa Bwana, tupe moyo, tupe ushindi Bwana wa kufanya hatua hiyo, maana ni makusudi tu ya mapenzi yako, ni makusudi tu Bwana ya kuinua tu ufalme wa mbingu, ya kuinua tu mamlaka na uwezo wa kwako Bwana, ili wanadamu wapate kukutambua, ili wanadamu wapate kukujua kwamba Mungu upo na Mungu unatenda na Mungu unaonekana Kwa waliokutafuta kwa bidii. Baba, chochea ushirika huo, watu waokolewe, watu wabadilishwe, walio wanyofu wa mioyo Bwana wabadilishwe kupitia ushirika huo. Watu washukuru, waseme asante Mungu, kupitia ushirika huo hakika nimeona mkono wa Bwana. Watu wakushukuru, waseme ushirika huo nimeenda kubadilishwa, moyo wangu ulikuwa umezimia, lakini kwa ajili ya ushirika huo moyo wangu umepata kuamka, moyo wangu umepata kumpokea Bwana. Wale wote walio wagonjwa katika ushirika huu Bwana wapokee, waachiwe magonjwa yote Bwana. Walio wadhaifu wa mioyo Bwana wapate kuamka, ili kazi yako Bwana ipate kusonga mbele. Kuna watu wamefungwa na mafamilia, lakini katika ushirika huu Bwana utaenda kuachia nguvu za moto ili wapate kuwa na amani. Kuna watu ambao ni wagonjwa, lakini kwa ajili ya ushirika huu Bwana wapate kupona Bwana. Kuna watu walio na mitaji mbalimbali, lakini kwa ajili ya ushirika huu Bwana wapate kufunguliwa. Baba, tunakusihi ushirika huu Bwana, watu wakushuhudie huko tuendako huko, watu wakushuhudie, watu waseme asante, nimemwona Bwana kupitia ushirika huo. Watu wabadilishwe, watu wageuzwe, watu wawe na hofu ya kuabudu wewe Bwana. Au shida ya kitu chochote Mungu, wewe ni muweza na tunakuamini Bwana kwa ajili ya ushirika huo. Unaendelea kupambania, unaendelea kupigania, unaendelea kusimamia. Baba, navyokujua wewe Kristo ni mwanaume aliye nguvu, mwanaume mshindaji, mwanaume mpambanaji. Kristo, simama na ushirika huo, simama na ushirika huo Bwana. Angalia tumekaa masaa yote hapa, si kwa bure wala kucheza, sio kwa ajili ya kufanya mchezo, sio kwa ajili ya kufanya tu bla bla, bali kwa ajili ya sifa na utukufu wako Bwana, upate kusimamia sifa na utukufu wako Bwana, ulimwengu upate kuamini kwamba kuna mwanaume mkubwa, kuna mwanaume mkubwa Yesu Kristo, mwanaume aliyojisimamia, mwanaume aliyejijua ni wewe Kristo. Baba, hatuna mengi ya kusema, hatuna mengi ya kusema kwako Bwana, bali imiza kazi yako, imiza ushirika, tupe nguvu, tupe baraka, fungua walio wagonjwa, waliolala mioyo waamke, waliopiganiwa na shetani wapate kushinda. Baba, tunakushukuru na tunaacha ushirika huu Bwana ndani ya mikono yako, maana wewe ndio ambaye utakayekuwa katika mizunguko yote ya ushirika huo. Bwana, usituache, uwe nasi na utuwezeshe Bwana, utushindie yote ambayo yanaweza kuwa magumu kwetu wala kuwa nguzo Bwana. Wewe Mungu uwe msimamizi, wewe Kristo uwe mpambanaji. Asante Mungu, maana nimeona yote ni kwa ajili ya utukufu wako. Mahitaji haya Bwana ambayo ninaomba kibali mbinguni, ninaomba mbingu zifunguke Bwana, zipokee mahitaji ya mchana wa leo, yawe mahitaji ya uwezo na nguvu zako Bwana. Angalia wanao Bwana wamekaa chini, wananyenyekea, wanakutazama wewe Bwana, uende kuwajibu Kristo. Baba, asante, maana yote tunaacha ni kwa ajili ya utukufu wako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Simama mahali ulipo, tushikane mikono. Simama mahali ulipo, ishara la kushikana mikono. Mwombezi wetu tayari ameshaombea hitaji la upendo. Tunaenda kwenye hitaji lingine la kuombea wafungwa na wenye kesi. Kama unajua uko na kesi kotini,
Sema kidole.
huu ni muda.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya, nimesimamisha kwa sababu kuna kitu ambacho nimeonyeshwa alipokuwa akiomba hapa.